Habari ya kwako dada, na tumai wewe ndo Chantel. Kwa majina naitwa Jessica na ni dadake na Josephine. Nilipigiwa simu ili niweze kukutana na Chantel hapa ofisini, ndo maana nikakwambia kwamba natumai wewe ni Chantel. Jessica, usijali kabisa, mimi ndiye Chantel. Ondoa shaka kabisa katika hilo na karibu sana Gomzale Enterprise. Yes, nilikupigia simu nikiwa nahitaji mazungumzo na wewe kwa sababu kuna vitu ambavyo mwanangu nilivyorudi nyumbani alinieleza na nikaona kama mzazi, kwa sababu mimi nimekuwa mzazi wa Imelda kipindi chote hicho ambacho naishi naye, na mtoto anapokuambia kitu wakati mwingine inabidi umsikilize kwa makini kidogo. Hivyo basi nikamsikiliza na aliniambia kwamba rafiki yake Josephine amefukuzwa nyumbani kwao na wazazi wake wamekataa kuweza kumlipia ada ya shule. Iliniuma kama mzazi kwa sababu mimi mwenyewe sipendi kuona mtoto wangu anakosa ada ya kwenda shule. Kwa hiyo nikaona nikuite ili tuweze kuja kuzungumza kwa sababu najua na wewe sasa hivi unamsimamia Josephine. Ama nimekosea? Jessica? Hapana dada. Kwanza kabisa nashukuru kufahamu Chantel. Nashukuru, nasikia ni dada ambaye una moyo mzuri na ni kweli ni mzuri na moyo wako unaonekana ni mzuri kwa sababu mpaka umechukua hatua ya kuweza kunipigia simu, kwa kweli ni jambo la kishujaa na ni jambo zuri sana. Ni kweli hayo yote ambayo Imelda amekueleza ni kweli. Baba yetu sisi ametufukuza nyumbani na ni kwa ajili ya mama yetu wa kambo. Mimi sina shida, mimi ni mtu mzima, lakini sasa tatizo linakuja kwa huyu mdogo wangu Josephine. Bado anahitaji masomo, bado ni mdogo, anahitaji avuke katika stage ambayo yupo. Masomo yakiishia hapa ambapo alipo, bado nitakuwa sijafanya chochote kile cha kuweza kumsaidia, jambo ambalo litaniumiza katika maisha yangu yote. Kwa hiyo ndio maana tukawa tunatafuta msaada wa kuweza kumsaidia, angalau mimi nikipambana na maisha, sisi tuweze kula na maisha mengine ya hapo nyumbani, sio mbaya. Alafu yeye akapata msaada wa kusoma dada yangu. Lakini pia kinachonitatiza zaidi, labda ningeweza kumlipia ada akasoma, lakini bado sijafanikiwa kupata kazi. Tokea nimemaliza shule sijawahi kufanikiwa kupata kazi. Yani nilikuwa na tumaini la mwisho juzi nilivyoitwa kwenye interview nikidhani kwamba nitapata ile kazi, lakini sikuweza kufanikiwa. Ni jambo ambalo liliniumiza sana moyo wangu, lakini sikutaka kumwonyesha mdogo wangu kwamba moyoni nina masikitiko makubwa sana kwamba sijaweza kufanikiwa katika swala hili la kuweza kumsaidia. Nilipiga moyo konde na ndipo mdogo wangu akaniambia amekutana na mwanao na wakaweza kuzungumza. Na mwanao alimwahidi kwamba ataweza kumsaidia, japo mimi sikuamini mara ya kwanza kwa sababu mambo ya watoto kama unavyosema ni mambo mengi sana. Lakini kiukweli mimi nakushukuru Chantel kwa kuweza kunipigia simu na kuniita tukazungumzia jambo hili. Huyo babako ambaye unasema ni babako, ni babako mzazi kabisa? Ni baba yenu mzazi na anafanya vitendo hivyo. Huyo mama yenu ni mama wa design gani? Ana watoto huyo mama? Amewahi kusikia uchungu wa watoto? Kwa sababu mtu ambaye mimi nadhani ambaye mwenye watoto ni mtu ambaye atakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuwalinda na watoto wa wenzake. Anamfukuza mtoto kama huyo Josephine, eh? Josephine ni marika wa Imelda wangu. Sasa anamfukuza mtoto kama huyo, anategemea huyo mtoto maisha yake ya baadaye yanakuwaje? Kwa nini anaharibu maisha ya mtoto ya shule? Je, umewahi kwenda kwenye haki za kisheria labda mkamshtaki ama mmewahi kufuatilia mkampeleka kwamba huyu Josephine anahitaji masomo, baba yake aweze kumlipia? Mmewahi kuenda kumshtaki huyu baba? Kwa sababu hivi ni vitendo vya kikatili na vyafaa viweze kukatazwa kabisa katika jamii. Na mimi huwa sipendi sana kuona ama kusikia mtu anamnyanyasa mtoto hata siku moja. Nilitamani nifanye hivyo dada yangu kweli kama ambavyo unasema, lakini kwa sasa hivi sina pesa ya kuweza kwenda mahakamani na kuweza kufanya mambo mengine kama hayo. Kitu cha kwanza ambacho mimi nimekifikiria ni kuweza kumsaidia huyu mdogo wangu. Mdogo wangu najua akisimama na mimi nikasimama, mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo dadangu, kama una nafasi na kama una uwezo, naomba utusaidie. Na mimi ni kama pia mdogo wako, nimekwama kumsomesha mdogo wangu, naomba unisaidie kwa hilo. Naomba, yani sina kitu kingine cha kuweza kukuomba kikubwa zaidi ya hicho. Jessica, usijali. Katika dunia utapitia matatizo mengi na mitihani mingi sana. Mimi Huyu Josephine nitamsomesha mpaka amalize pale anapotaka yeye, na nitamsapoti kama mdogo wangu, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu amenijalia, na amenijalia japo ni kidogo, siwezi kusema nimefanikiwa sana, lakini na mimi napenda kuwashika wenzangu mkono. Kwa hiyo mimi Josephine nitamsaidia na wewe pia nitakusaidia, lakini haujaniambia kwamba umesomea kitu gani, ili hapo ofisini, hii ni ofisi yangu pamoja na kaka yangu, lakini zipo nafasi ambazo za kuweza kuajiri watu. Ningejua umesomea kitu gani, ningeweza kukutrain katika hicho kitu ambacho umekisomea ili tuweze kukiconvert ukapate kufanya hiyo kazi ambayo mimi nitaitaka uweze kufanya. Chantel, sijui nikuambiaje dada yangu. Yaani sikuwahi kujua kama duniani bado wako watu wenye moyo kama wako. Tumepitia changamoto nyingi sana dada yangu. Yaani hata sijui nikuambiaje. Wakati mwingine nilijiona kama nimechoka na siwezi tena kuendelea. Lakini leo nimekutana na mwanamke ambaye ameweza kuiwasha taa yangu tena na kuweza kunionyesha kwamba duniani bado kuna watu ambao wana mioyo na wana roho ya kibinadamu. Nilidhani hata baba yetu sisi alitutupa, ametupiga mkono, ametuacha, lakini bado mtu ambaye hata haufanani na sisi wala hata sio damu yetu, lakini umekuwa tayari kuweza kutusaidia. Ni jambo ambalo sitoka niweze kuja kulisahau hata siku moja dadangu. Sijui nikushukuru vipi dadangu, lakini Mwenyezi Mungu atakulipia. Jessica mdogo wangu, haupaswi kuchoka na wala usikate tamaa. Mtu akikufanyia kitu chochote, haijalishi tuna mahusiano gani na hao watu, lakini kitu cha kwanza ni kujikung'uta vumbi ambayo imekuangukia, na baadaye unasonga mbele, na njia ambayo utakayoondoka nayo iwe mara mbili zaidi ya ile ambayo ulikuwa nayo awali. Kikubwa ni kujitia moyo, kufanya kazi kwa bidii na kuwa na nidhamu katika kazi zako. Hayo yote ukiweza kuyatekeleza vizuri, na utafanikiwa katika haya maisha. Na usikubali hata siku moja mtu akuangushe, na mtu akuvunje moyo. Yaani usimruhusu mtu afanye kitendo hiko kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo. Sisi ni ndugu tayari. Mimi naitwa Chantel Gonzale na Jessica, sijui unaitwa Jessica nani? Dada yangu Chantel, asante sana. Mimi naitwa Jessica Otu. Nimefurahi sana kukutana na wewe na nimefurahi sana kwa haya matumaini mapya ambayo umenipatia. Mimi nimesomea mambo ya ugavi na nitafurahi sana endapo ukinipatia kazi hapa ofisini kwako. Nitashukuru sana dada yangu. Haya Kisabengo, haya sema, umekuja kunifuatia nini? Manake hapa yani nimeweka tu mguu baada ya kupeleka chai huko kwa maboss. Naona sasa na wewe umekuja kweche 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 na hivyo vigulu baja vyako. Migulu badala ya kunyooka, yani migulu imepinda kwa ajili ya umbea tu. Kama ulivyopenda huo mdomo wako. Haya umekuja kunifuatia nini? Kisabengo wewe. Yaani Amina, unanitukana hata hujajua ni nini ambacho nimekuja kukifanya. Yesu, nimemwona mama kule anatembea talacha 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 talacha. Si ameenda ameingia kule kwa bosi mkubwa na kwambia yule mama amekuja kukunyang'anya kazi. Nikamchapa nikamchapa nikamchapa, eti akajidai yeye sijui yeye na bosi Joe. Eti yeye na bosi Joe kwamba yeye ni dada yake na bosi Joe. Huyo dada yake mwenyewe ukimwangalia alivyopauka kisweswede, yani amesesereka sijui kama kitu gani, eti anasema dada yake. Dada yake acha kurendemka. Mimi ninavyojua, yani mimi niwe ni dada wa bosi, niache kupendeza, nivae yale manguo ya gharama. Yani nije tu nimevaa sijui kishati gani, sijui kishati ukwaju, sijui kitu gani kile amevaa ndugu yangu. Alafu anasema eti dada yake na bosi Joe. Wewe unaweza ukaamini kweli? Hiyo kichwa chenyewe kiko kama lile limkate ambalo halijakatwa vizuri. Cheki hili linanyang'anywa kazi alafu linakaa pale anacheka cheka. Amina, unajua wewe mimi nilikuja kukupambania kipindi kile umefukuzwa na kuambia Amina, sasa hivi utalala tena barabarani. Amina, nani atakaye kusaidia? Yaani ofisi nzima walisema tu yule mama bora aende na kile kichwa chake kama mkate. Yaani bora tu aondoke zake. Amina, sikiza nikwambie, mimi nikasimama kidete, nikasimama hadi juu ya viti kwenye vikao, nikao napiga piga makofi nasema jamani, Amina anapata shida nalala barabarani. Ndio hapo sasa bosi mfupi kuja kukutafuta. Amina, kama sio mimi, nani ambaye angekutafuta wewe uje ufanye tena kazi hapa? Amina, ulivyokuwa watu hawakutaki. Amina, ulivyokuwa baniani mbaya. Amina, ulivyokuwa kichefuchefu kwa kila mtu. He, leo hii nakuja kukwambia habari kama hizi alafu unanicheka. Yaani kweli Kisabengo, yaani hata kuchunguza hujui. Ni kweli yule mama ni dada yake na huyo Joseph. Ni dada yake. Sasa wewe hata kufuatilia hujafuatilia unaanza mi yule mama namjua, tena namjua vizuri.
Yeye ni shangazi yake na huyu mtu mfupi. Umesikia wewe? Kwa hiyo wewe huo mdomo wako nenda kapeleke sehemu nyingine, kale kichoo kule. Yaani umeshindwa kuchezea choo kule, alafu unakuja unakaa hapo unanichezea, unanipotezea muda. Unajua hii kazi nimeipata kwa hali gani? Eti ni wewe ulisimama ukagonga meza. Wewe si ndio ulinifuata ukasema nikae kule barabarani, ukashangilia kabisa nakaa barabarani ukasema nibakuliwe. Sasa hivi ningekuwa nimebakuliwa, wewe ungekuwa unakuja kuniona hospitali. Wacha kuniletea upumbavu wewe. Hebu ondoka zako hapa. Mimi hii kazi sasa hivi naitaka na imenisaidia mimi, naweza nikalipa hata na kodi. Unajua mtu mfupi amenilipia kodi ya miezi 4 bure na sijamwomba wala nini. Yaani amejipendekeza tu akalipa kodi. Alafu sasa hivi unataka mimi niharibu kibarua. Hebu fanya, toka. Toka bwana. Rananga. Jamani, nilivyokuwa najipa moyo jamani kwamba sio mama, sio dadake na Joseph. Bosi jua ataniua akijua mimi yale maneno ambayo nimemwambia yule mama. Sasa hivi kichuma changu kiko jikoni jamani, kiko motoni. Jamani ni mimi nafuatia Yesu jamani, nitalalaje nje? Lakini mimi sitolala nje. Mimi nyumbani kwetu tuna nyumba. Lakini sasa tutakula nini? Sasa wewe endeleza mdomo. Nakwambia sasa hivi wewe ndio utalala nje. Na kama utolala nje utakakamaa kwa njaa. Haya, fanya ndaka. Toka! Toka! Kabla sijapiga makelele hapo unanisumbua. Yaani hii takataka yangu iliniwekea madawa nikalala namna hii. Nililalaje hii takataka imeondoka imerudi mjini jamani. Hii mtoto, yani ukiwa na mtoto ambaye ana kichwa kigumu kama yani jamani, sijui nililalaje jamani mimi huyu mtoto. Yaani nilisema siwezi kumwachia aende huko mjini tena. Ningemwozesha hapa hata kwa mwenyekiti wa kijiji. Mimi si ningepata pesa. Ningepata pesa ningekuwa, kwani ana kazi gani tena nyingine huyu? Zaidi sana azae, akae ndani, alee watoto. Sasa hivi nimemwachia sasa. Hey! Yaani nilijua mali imeingia kijijini. Sasa hivi na huyo mtoto mwenyewe hayupo. Tayari tulishaanza kuongea vizuri na mwenyekiti wa kijiji. He? Amepata wapi pesa wakati vile vipesa nilivibongonyoa vyote? Hai. Yaani huyu ana tabia za mamake mdogo kabisa. Na ndio maana yeye na mamake mdogo wameweza kupatana na wakakaa huko mjini miaka yote huyo. Yaani kabisa Rebeka, Rebeka, Rebeka. Mtamfuata huko mjini. Pumbavu kabisa huyu. Na hii treni inatembea taratibu. Yaani ingejua mimi ninavyotaka kufika huko mjini, nikaonane na mabosi zangu, shangazi Kipusa na Imelda, ingekimbia haraka haraka. Yaani inatikisa wowowo, inatikisa wowowo, inatikisa wowowo. Yaani nimeshachoka, nimelala nikaamka, hakupambazuki. Nikalala tena nikaamka, bado sijafika huko mjini. Sijui ni siku 3 sasa kwa train. Jamani, na nakwambia nikiondoka safari hii, yaani nikirudi nina tutoto, mama yangu apokee tutoto. Najua akipokea tutoto hatakuwa ananikatazia tena mimi kukaa pale kijijini. Hey, yaani anataka sasa hivi analeta zile zama za unazaa watoto wengi wapeleke shamba. Hey, umezaa matrekta. Mimi sio trekta lake. Hey, mama yangu bwana. Hey, lakini nimemkumbuka. Yaani anavuruka, ananichekesha kama mama mdogo tu. Familia warukaji warukaji. Hey, ha. Sasa huyu mama kasema baba yupo. Huyu baba mwenyewe mimi sijawahi kumuona hata siku moja. Alikuwa ameenda wapi? Usikute mama amemfungia baba anakula pumba. Ningejua ningepita pita kila mahali ili niweze kuangalia. Si alishasemaga baba amekufa. Huyo baba leo katokea wapi? Ama usikute babangu ni tajiri, ana mapesa. Badala ningemwangalia babangu ni nani, alafu mimi nikaondoka. Yawezekana na mimi nikaokota hata embe chini ya mwiba. Kwa sababu ningekuta babangu ni tajiri, ungekuta nimechukua sasa hizo pesa. Au ukute babangu hata ni babake Imelda. Angekuwa ananiwekea mapesa kede kede. Wacha niende zangu mjini bwana. Nimeshaamua, wacha niende. Hili treni sasa linatakiwa likimbie. Linatembea taratibu. Wakati mamangu ule mwenyewe ana kichaa. Anaweza akalikimbiza, akatimua vumbi, akalikamata na treni lenyewe. Saizi atakuwa ananitafuta, manake akiamka utasema mimi ni pochi yake. Anaanza kuniangalia angalia kama vile anataka kunipeleka msukule. Angejua mwenyewe ni shati mua vumbi tu huko.